Pamoja na wadau wake imekutana hapa leo kwa ajili ya kikao cha utekelezaji wa afua zinazohusu utoaji huduma kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa kitaifa wa utokomezaji wa ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Mpango huu unatekelezwa katika kipindi cha miaka 5. Kuna sehemu mbalimbali ya sisi idara ya ustawi wa jamii tumepewa eneo la kusimamia masuala ya huduma kwa wahanga wa usafirishaji. Sasa katika utekelezaji kuna masuala ambayo yamekamilika ikiwa ni pamoja na kupata fedha za kuandaa mwongozo wa ushughulikiaji wa mashauri ya masuala ya ukatili, lakini pia wizara kwa kushirikiana na wadau imekamilisha mkakati wa kitaifa wa kutokomeza mauaji dhidi ya wazee. Tumekuwa tukishughulikia masuala ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, lakini pia tunafahamu kwamba kuna changamoto ya ukatili dhidi ya wazee ambayo haijasemewa vya kutosha. Hivyo wizara imeona ni busara kuwa na mkakati maalumu ambao utakuwa sehemu ya utekelezaji wa mpango kazi wa kitaifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, lakini mkakati huo utakuwa unalenga katika kutokomeza mauaji dhidi ya wazee ambao wamekuwa wakipata changamoto hii kwa muda mrefu. Mkakati huu umekamilika na utazinduliwa siku za karibuni, hivyo utatuwezesha kuwafikia wadau, kuwafikia wananchi kwa kutoa elimu ambayo itawezesha kuondokana na mila potofu ambazo zinasababisha ukatili dhidi ya wazee, kwa sababu kwa kiasi kikubwa tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika, mauaji ya wazee yanahusishwa na imani za kishirikina ambazo zipo kwenye jamii zetu. Hivyo mkakati huo utatuwezesha kutokomeza mauaji hayo. Mkakati utatekelezwa kwa kipindi cha miaka 5 mpaka ifikapo mwaka 2023.
Kwa nini tunahitaji nyumba salama? Labda nianze kwa kusema hayo. Ni kwamba tunahitaji nyumba salama kwa sababu wahanga, waathirika wa vitendo vya ukatili mara nyingi ni wanawake na watoto. Na kunakuwa na purukushani nyingi, wengine wanakimbia kufanyiwa vitendo hivyo na wengine wanakuwa tayari washafanyiwa na matokeo yake wanatengwa katika jamii. Sasa fikiria tu mama ambaye amechomwa labda na mume wake au amekataa kukeketwa, au matokeo yake ni kwamba anatakiwa atoke kwenye ile familia akahifadhiwe mahali kwa muda wakati swala lake likishughulikiwa. Na mpaka sasa hivi tunazo nyumba salama lakini ni chache mno na mahitaji ni makubwa. Nitoe wito kwa wenzetu wadau wa maendeleo, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, muungane na serikali kwa kweli katika kuhakikisha kwamba tunaanzisha na kuzimarisha nyumba salama hapa kwetu nchini, kwa sababu ni hitaji kubwa na watoto wanapasa kuhifadhiwa wakati kesi zao zikiwa mahakamani, kesi zikiwa bado polisi, ili waweze kuhifadhiwa mahali ambapo ni salama, na mwisho kabisa hata ushahidi usiweze kuharibika.
Huwa tunaisapoti Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwenye kuendesha vikao vya kitaifa ambavyo hivi tunaita ni National Thematic Working Group kwenye eneo la huduma kwa hasa kwa wahanga, wanaita Response and Services. Unajua katika MTAKUWA kuna maeneo kuu 8, mojawapo ni ile eneo la utoaji huduma kwa wahanga. Kwa hiyo IOM kwa kushirikiana na kitengo cha ustawi wa jamii ndani ya wizara wamekuwa ni msaada katika kuhakikisha kwamba hiki kikao kinafanyika. Na tumekuwa pia tuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa jamii, lakini tunasaidia kujenga uwezo wa watu mbalimbali katika kada za serikali, lakini pia katika mashirika ambayo kwa namna moja ama nyingine yamekuwa ni msaada kuona namna gani hii biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu hasa madhara yake yanakwenda kwa watoto wa kike na wa kiume, namna gani tunavyoweza kuiepuka. Huu utekelezaji wa MTAKUWA kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, kuna mambo fulani yameanza kuonekana na kutoa matokeo.
Ambao wamefikisha miaka 15 na kuendelea, au sana sana unapata hawako tayari kurudi nyumbani. Mtu anataka kujitegemea. So tunafanya kazi nao bado wakiwa pale mitaani, tunawapatia a lot of life skills kama conflict management, decision making, drugs and substance abuse, HIV education, na pia tunawapatia Self-reliance support. Unapata wengine wanataka kufanya vocational, biashara, tunawapatia mafunzo ndio waweze kujitegemea. So tunawalipia kama ni karo, transport ya kwenda kila siku hadi wanakuwa wanamalizia hizo various vocational na business support.